Na tunazungumzia habari ya masuala ya ukatili ambayo yameendelea kujitokeza Kiteto, lakini zipo jitihada zinaendelea kufanyika na hapa yako mashirika ambayo yanaisaidia serikali kwa namna moja ama nyingine kukabiliana na vitendo hivi vya ukatili. Viko vitendo vya ukatili vya ubakaji, vipigo, ajira za utotoni ni miongoni mwa ukatili ambao unatajwa kuendelea kujitokeza hapa Kiteto. Shirika la KLHA ni moja kati ya mashirika yaliyoko hapa Kiteto, yanasaidia serikali kukabiliana na vitendo hivi. Hapa ninazungumza na mratibu wa shirika la KLHA, ambapo pamoja na mambo mengine anaeleza ni kwa namna gani sasa wamejipanga kwa mwaka huu kukabiliana na vitendo hivi vya ukatili. Karibu.
Ni kweli ni tunahusika na masuala ya kupinga masuala ya ukatili, na kama unavyofahamu kwamba eneo letu la Kiteto tunaishi katika mazingira ambayo watu wanaishi katika misingi ya mila na desturi. Wakati mwingine wanaona kwamba masuala ya mila ni masuala ya mazoea ambayo wanayaishi, lakini katika tafsiri nyingine yanakuwa kama ukatili, kwa sababu unapokuwa huwapi haki watu kutokana na jinsia zao, basi hilo ni moja kwa moja ni swala la ukatili.
Zungumzia habari ya mila na desturi za baadhi ya watu, wengine hizo wanaziita ama wanadhani kuwa ni haki. Hali iko hivyo, ili hali inatambulika kuwa huo ni ukatili. Nafasi yenu iko wapi katika kuwafanya watu kuwa na uelewa wa kujua huo ni ukatili?
Tunao mradi ambao tunaendelea nao sasa hivi wa Legal Aid na Legal Education, kwa maana ya msaada wa kisheria na elimu ya kisheria. Miongoni mwa mambo ambayo tunayazungumzia ni kuhusiana na haki mbalimbali za kijamii, zikiwemo haki za ndoa, zikiwepo haki za kumiliki mali na haki mbalimbali ambazo wanapaswa kuwapata watoto. Lakini vile vile tunatoa elimu ya vitu vyenye madhara. Kwa mfano masuala ya ukeketaji ni swala ambalo ni ukatili ambao katika mazingira ya huku ni kwamba ni swala ambalo linaendelea kwa sasa, na sisi kama asasi ya kiraia jukumu letu ni kuisaidia serikali katika utekelezaji wa sera.
Uelewa wananchi kwa hayo mnayofanya ukoje?
Uelewa kidogo ni mzuri kwa sababu katika hiyo mipango yetu tunaendelea nayo ni kwamba tuna mipango shirikishi, kwa maana tunaingia katika mijadala mbalimbali kupitia vikao, lakini vile vile hata katika hizi taasisi za shule tunatoa elimu kwa kupitia wasaidizi wa kisheria ambao ni pararigo wanatembea katika shule mbalimbali za msingi na sekondari kwa ajili ya kuikumbusha sheria ya mtoto ya mwaka 2009.
Ni Abbas Famau, mratibu wa shirika la KLHA hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, akizungumza na Dira kuhusiana na namna ambavyo wanakabiliana vitendo hivi vya ukatili, ingawa inaelezwa madhara zaidi yanaendelea kujitokeza hapa Kiteto. Nikiripotia Dira leo kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.